Matumaini yangu mimi na wanayanga ni makubwa sana, kwa sababu sisi tumejiandaa kwenda kushinda. Hatuendi kutafuta sare, hatuendi kumuonea mtu huruma. Sisi tunaenda kuchukua pointi 3 kama ambavyo tulizichukua hapa.
Mazembe amekuwa amesema kama alivyosema Fiston juzi, aliingia live akasema kuwa Mazembe wamejipanga kulipa kisasi kwa sababu wanasema mliwafunga Dar es Salaam, japokuwa wao hawatafuzu kwenda robo finali, lakini wamejipanga kulipa kisasi kufuta ile aibu ambayo mliwawekea Dar es Salaam. Pengine nyewe hii hawatii wasiwasi labda kwenda huenda wakawa na game ngumu sana kule Kongo.
Sasa unajua sisi TP Mazembe sio level yetu, sisi tuko mbali sana. Sisi tuna wachezaji wengi wenye uwezo mmoja mmoja wanaoweza kuamua matokeo muda na wakati wowote. TP Mazembe hii unayoiona sio timu ya kusema chochote kwetu. Wala sisi hatujajipanga kihivyo, kwa sababu tunajua tunaenda kucheza na timu ambayo tunaiweza. Sisi wachezaji wetu ukiwaona ni wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo muda wowote. Kwa hiyo TP Mazembe sio timu ambayo hata tunaifikiria sisi. Ni watu ambao tunaenda kuwapiga kwa sababu kuwapiga ni lazima. Yeah.
Kila mchezo unapoelekea Young Africans mmekuwa mkilalamika mkisema kwamba kuna figisu huwa zinatokea, sijui kuna nini kinatokea. Vipi awamu hii? Hakuna kilichotokea ambacho labda kinaweza kaondoa kwenye mudi ya mchezo?
Sasa unajua wakati mwingine ukiona timu zinalalamika sana figisu, hizo timu ni dhaifu. Sisi Yanga hii utafanya figisu gani? Yanga hii ina wachezaji quality kila eneo. Kwa hiyo sisi hata ufanye figisu za namna gani, labda uwape sumu afe. Lakini ukiwaacha hai, hata ukiwapiga ile nusu kaputi, wakiingia tu uwanjani wanakufunga. Kwa hiyo sisi kuhusu figisu wafanye chochote watakachokitaka. Sisi tunaenda kuwafunga pale pale kwao. Kwa hiyo sisi hatutakuwa na sababu, hatuna sababu, hatutalalamika popote kwa sababu hatutatoa nafasi hiyo, hatutawapa nafasi wao watupe si nafasi ya kulalamika. Sisi tunakwenda kuwafunga. Kwa hiyo wafanye figisu, wasifanye, sisi tunawafunga hivyo hivyo. Shehe, kuwa na sura mbaya sio kujua ngumi, watu wanakupiga na sura yako hivyo hivyo.
Hivi kwa timu ambazo zimeshafuzu robo finali mpaka sasa, ungetamani labda Young Africans mkutane na timu gani hasa kwenye hizi timu ambazo mpaka sasa zimeshafuzu?
Pyramids.
Kwa nini Pyramids na si wengine labda?
Pyramids kwa sababu imewahi kukutana na ile Yanga dhaifu, Yanga ya Kidangasa ya wakati ule pale Mwanza. Na watu wakaongea sana bila kujua kwamba ile timu ambayo ilikutana na Pyramids haikuwa na uwezo wa kushindana. Timu hii tulionayo hii, sisi tunamtaka Pyramids. Tumpige hapa, tumpige kwake, na tutampigia popote. Sisi tunataka timu ambayo itaonekana ina ubora kuliko nyingine. Alafu hiyo ndio itakayotupeleka sisi nusu finali.
Pengine timu za Kiarabu zimekuwa zinafanya juhudi juu chini kwenye, ukiangalia mwaka jana Berkane ndo alikuwa bingwa, mwaka huu mnamtaka nyie Pyramids ambaye pia anaonekana kuwa mgumu msimu huu. Hamhofii labda pengine safari yenu zikaishia robo finali?
Msimu huu sisi tumeshawafunga Waarabu wawili. Mmoja tumemfunga hapa, mwingine tumemfunga Tunis. Kwa sisi Waarabu sio issue sana kwetu. Ni watu ambao tuna uwezo wa kuwafunga mahali popote. Hizi rekodi ni huwa tu haziandikwi. Mazembe hajawahi kufungwa kwenye ardhi hii. Sisi ndio watu wa kwanza kumfunga. Mwarabu hajawahi kufungwa kwake na timu za nchi. Sisi ndio watu wa kwanza kwenda kumfunga kwake. Kwa hiyo sisi hatuangalii Mwarabu wala awe mzungu wala nani. Sisi tunamtaka mtu yeyote mwenye ubora tukutane naye, kwa sababu tuna timu imara, viongozi wako vizuri, benchi la ufundi limesimama, wachezaji wetu kila mmoja anaelewa wanachoweza kukifanya. Yanga hii shehe, yani hata ikienda Kongo siende Warabuni bila nabi na kufunga tu. Inakufunga tu. Kwa sababu wachezaji waliopo kila utakayemweka, hata kocha ukiwa wewe, watakupa matokeo. Kwa sisi tuna wachezaji ambao ni wazuri, lakini mwalimu wetu ana mbinu ambazo kila mechi anabadilika. Ukiangalia Yanga jinsi ilivyo, haina Morrison, haina Fei, watu ambao walikuwa wanasemekana ndio watatubeba. Yanga ilipo sasa hivi inashinda kila mechi. Yanga inashinda ligi kila mechi, Yanga inashinda huko shirikisho. Mimi ninachotaka nikwambie brother, nyie tukutaneni finali ya kombe la shirikisho. Yanga Afrika tunakwenda finali ya kombe la shirikisho. Mambo ya ubingwa sijayasema, ila finali nina uhakika tunakwenda.
Haya maneno atayatunza, baadaye atayatumia endapo mtashindwa kufika finali.
Finali sisi tunakwenda kwa sababu hatuoni kitu kinaweza kutuzuia. Yaani si hatuoni mtu anaweza kutuzuia. Unajua ukiwa na wachezaji ambao uliwasajili kwa sababu waliachwa na timu zao, ndio unaweza kuwa na hofu.
Una maana gani unaposema hivi?
Wewe hujui kwamba Simba wanasajili wachezaji wa namna gani? Yaani Simba ni kama mtu ambaye haoi mwanamke mpaka afiwe na mume. Wachezaji wa Simba 80% wote ni wale ambao waliachwa kwenye timu zao. Sisi tunanunua mikataba shehe. Sisi tunanunua mikataba. Si hatusajili mchezaji ambaye amefukuzwa au kiwango kimeshuka huko kwao kama wakina Sawa Ndogo, sijui Okwa, sijui Kikwakwa, sijui nani. Sisi tunanunua wachezaji ambao wako kwenye mkataba na wanafanya vizuri. Sisi tumemleta mfungaji bora wa ligi ya Zambia ambaye anaongoza kwa magoli katikati ya msimu. Ni jambo gumu sana. Hakuna klabu Tanzania inaweza kufanya hivyo.
Tunapoona hivi tarehe 16 mna mchezo nao, lakini hapa Benjamin Mkapa.
Nianze kweli kuzungumzia mambo ya Simba.
Acha wafu wazike wafu wao. Simba ni timu dhaifu sana shekhe. Yaani nikae hapa mbele yenu nyinyi waandishi wa habari, watu mnaoheshimika, nianze kuwaza kwamba tarehe 16 nitakutana na Simba? Mimi siwazi mambo ya kukutana na Simba.
Wanasema nyinyi mnaongea sana lakini mnacheza kombe la losers.
Hapana, hilo ni kombe. Msimu uliopita mfungaji goli bora alifunga mtu kutoka kwenye mashindano haya akiwa mchezaji wao. Haya ni maneno tu ya mtaani. Hili ni kombe kubwa, ni kombe linaandaliwa na CAF. Kwa hiyo kama wanasema hivyo, endelee kusema hivyo tu. Lakini unapozungumzia hayo uelewe kwamba wana miaka 4 hawajawahi kunifunga. Wana miaka 4 hawajawahi kunifunga. Na wafunga tu. Kwa timu kama ya Simba shehe, wala simwangaishi Bangala wala Mayele. Na hapo akina Nkane tu akina Mbundo wanamaliza shughuli. Timu dhaifu ile.
Tumalize neno hapa. Siku ya jana aliongeza mkataba Mudathir Yahya. Mudathir tangia amekuja Yanga amekuwa ni moja ya nyota wazuri sana. Ni mchezaji wa aina gani na kwa kariba yake unamzungumziaje?
Mudathir ni mchezaji ambaye kwanza anaupenda mpira. Lakini Mudathir utaona uwezo alionao sasa hivi pengine hukuwahi kuona huko nyuma. Kwanza alikuwa hajapata timu ya moyo wake. Yanga Afrika ndo timu ya moyo wake. Lakini kwenye klabu yetu inamfanya mchezaji yoyote yule mzuri azidi kuwa bora kutokana na wenzake anaokutana nao, kwa sababu kuna wachezaji wengi wazuri. Sisi kwetu kwa Mudathir Yahya, siku moja alikuwa ananiambia Julio, wakati Yanga na Simba wanamng'ang'ania huyo mchezaji, kwa sababu wasipige kelele, walikuwa wanamtaka tukawashinda hela. Julio akaniambia katika kitu Yanga wamefanikiwa mwaka huu ni kumpata Mudathir. Mudathir ni mchezaji wa kaliba ya juu sana. Na ndio maana utaona, angalia hata angalia agent wake. Sio Jemedari Saidi yule, muomba Mungu. Yule ni agent mkubwa sana duniani. Agent mkubwa hawezi kuwa na wachezaji ya kuokota okota.
Una maana gani unasema kuokota okota?
Sasa wewe ushaona meneja anakaa kivule, meneja mchezaji. Meneja ana njaa jana, huyo meneja au utopolo? Shekhe, sikiliza nikwambie kitu. Meneja watu wanaomsimamia Mudathir sasa hivi. Mudathir safari hiyo wanaondoka kwa sababu wachezaji wetu wanatakiwa waelewe tofauti ya kuwa na hawa watu wenye yao. Wachezaji wetu wengi ni wazuri. Nchi yetu ina wachezaji sana wazuri kwenye timu zote, lakini wachezaji wetu hawafanikiwi kwa sababu hawana wasimamizi. Sisi klabu ya Yanga tumeanza kutoa semina kupitia kwa CEO wetu kwamba wachezaji wetu watafute maagent wa uhakika ambao dunia inawajua, na wakishindwa tunawatafutia wenyewe, tunawapa msaada huo, kwa sababu tunaamini leo wanacheza Yanga, kesho wataenda kucheza nje. Klabu kubwa kwa klabu ya Yanga itaendelea kupata fedha. Kwa klabu ya Yanga sasa hivi, na hizi ni semina ambazo zinaendelea kwa wachezaji wetu.